Mkaona mimi nafaa kuwepo hapa wilaya ya Tarime. Tarime nawapenda sana. Mimi niko hapa kuambia mwanamke unaweza. Niko hapa kukwambia wewe ni wa thamani. Niko hapa kukwambia hakuna kama wewe. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, namshukuru sana Dalili amesema ujipe raha, si ndio? Lakini kama hauna pesa, swala la kujipa raha sahau. Halo? Kama hauna pesa, swala la kujipa raha sahau. Lakini ili ujipe raha, mwanamke lazima uwe na nini? Sema ching ching. Halo? Ngoja nikwambie kwa nini mwanamke ulioko hapa uende ufanye kazi kwa nguvu zako zote, utafute pesa. Ni kwa sababu ya mambo haya. Kama hauna pesa, kuna namna unakuwa na hasira. Hata tuliokaa hapa, ukiona mtu amenuna nuna, hana uhakika na nini? Na pesa. Ukiwa na pesa mwanamke, hata dhambi ndogo ndogo unaepukana nazo, kama vile kuwa muongo, kumsema mwenzako, kujua mambo yote mtaani kwako. Ukiwa na hela, kuna namna wewe mwenyewe unajisikia vizuri. Ukiwa na pesa, kwa mfano upo kwenye ndoa, hebu fikiria, unakuwa na stress hizi, hauna pesa na mapenzi yanakutesa. Hebu tafuta kitu kimoja ukimudu. Ukiwa na hela alafu mtoto wa mama mkwe amekuuzi, kuna namna unatafuta sehemu nzuri, unakaa unakunywa juisi, chipsi kuku, alafu unasikia vizuri. Lakini kama hauna pesa, hata ukimuona mtu amekuja hapa mbele amependeza, unasema mshono hujampendeza. Kwa sababu gani? Upo unalinda mshono kwa sababu hukuweza kuupata. Lakini ukiwa na pesa, nikuhakikishie hata kusutana kwako, kwanza tajiri hanuniwi. Halo? Tajiri hafanyeje? Kuna watu wanasema pesa na nyumba vinapita. My dear friend, hakikisha vinapita mikononi mwako. Kama havijapita kwako, usituambie pesa na gari vinafanyeje? Vimepita kwenda wapi? Alafu kama upo kwenye ndoa unasema mama mkwe ni mbaya, hakuna mama mkwe mbaya, ni hela hauna. Halo? Ukitaka ujue hakuna mama mkwe mbaya, wewe kuwa na nini? Pesa. Hiyo familia iko hapa inakuona umeenda kumaliza pesa za ndugu zao kwa sababu tu huwezi kufanya chochote. Nenda kafanye kazi. Kama ni vitumbua unauza, nenda kauze. Kuna mtu yuko hapa leo akiambiwa auze hata karanga, hatasema Mary, watu watanionaje? Kama hauna hela, hamna anayekuona. Kama hauna pesa, hamna anayefanyeje? Hakuna anayekuona. Unajua kuna wakati mama uko kwenye ndoa, yaani mwanaume anaweza akakudharau mpaka akaanza kukuita mbwa. Yaani kama una pesa, hata ukitembea mbele ya mume wako anaona ni malaika anatembea kwa mwendo wa taratibu. Halo? Lakini kama hujui kutafuta pesa, nenda kajikwae mbele ya mume wako. Kuna namna mume wako anaona unataka kumfia, yaani anataka kukwambia unataka kunifia hapa mbele, niende kuishia jela. Halo? Ni pesa hauna. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Kuna namna pesa inaleta furaha. Kama uko hapa, tumeandaa programu nzuri sana ambapo mwenyeji wenu ataitaja. Hakikisha unakuwa kwenye vikundi. Kuna wamama wako hapa, kila kitu yeye hataki. Ukiambia kwenye kikundi, mimi sipendagi mambo mengi mengi ya uongo. Nani amekwambia kikundi ni cha uongo? Halo? Kuna watu hawataki kushirikiana na wenzio. Kwa Hutaki kushirikiana na wenzio? Hiyo ni roho mbaya. Mpende mwenzako, ukiona anafanya kitu kizuri msifie. Nataka kukwambia hivi, kama Mwenyezi Mungu ameandika mtu kupata, hata ukachelewesha, hiyo ni lazima afanyeje? Apate. Yaani hata ukapiga majungu vipi, huyo mtu ameandikiwa kupata, ni lazima apate. Ukiziba mlango wa pembeni, atapitia wa wapi? Pembeni. Mpende huyo mtu na umsapoti. Kuna mtu leo dukani anaweza kauza vitenge vizuri, lakini wewe mwanamke unaenda kwenye lile duka anakuambia 30,000, unasema kama ni 25 utanunua. Na unaenda kwenye duka lingine wanauza 30, unanunua 30 kwa shoga yako, unataka kufanyia shilingi ngapi? 25,000. Yeye anatokaje? Hiyo nayo ni nini? Ni roho mbaya. Wanasema adui wa mwanamke ni adui, mimi nakataa. Tukiamua wanawake tunaweza. Wanawake wa Tarime hoye! Yaani jamani, kama sasa hata ushangilii, nataka nikwambie kitu kimoja. Yawezekana umetoka na changamoto nyingi sana nyumbani kwako, lakini tuko hapa kufurahia na hatutakusaidia chochote. Hilo unatakiwa kulitambua. Sana sana utatuelezea, tutakwambia Mungu anatenda, lakini unatakiwa uchukue hatua ya wewe kufanyeje? Kutenda kwanza. Wanawake mpo? Sisi ndio wale tulioambiwa tutafika mbali. Naomba nikwambie tuko mbali. Halo? Tuko wapi? Kikubwa nachotaka kukwambia mwanamke, jipende. Kuna watu wako hapa wanatafuta pesa usiku na mchana, lakini hawezi kula vizuri. Yaani hawezi hata kununua chakula kizuri kikaenda tumboni mwako. Sasa leo tuna ajenda hii. Ukitoka hapa kanunua hata chakula kizuri, yaani ule mpaka tumbo lishtuke. Unajua kuna wakati tumbo unaweza ukala kitu likauliza, hivi tuko na huyu huyu au ametubadilisha kwenye tumbo lingine? Kwa hiyo tunataka ukitoka hapa uko mwanamke wa tofauti. Power Life wameandaa kitu kizuri sana ambacho kinaenda kugusa wanawake, wataenda kubadilisha historia za maisha yao. Vijana, kuna mdada yuko hapa na nguvu, anaweza kufanya kazi, lakini yupo na matarajio ya kuomba Mungu ampe mwanaume mwenye pesa. Halo, ngoja nikwambie kitu. Yawezekana unakwepana na muujiza wako. Wakati unaomba mwanaume akuoe ana haja, kuna mwanaume anaomba mpate mwanamke mwenye crown. Halo, wanawake mpo? Wanawake mpo? Hata mwanaume anaangalia mwanamke ambaye akimbeba atabebeka. Akimwachia shilingi 100,000 atazalisha zitakuwa ngapi? 200,000. Leo kuna watu wamekopa mikopo, hawataki hata kurudisha marejesho. Wanasema mikopo ni mibaya. Wewe ndo mbaya. Acha kula pesa ya mikopo, nenda karejeshe. Hujui namna ya kukaa, kaa na watu waliofanikiwa ili ujifunze kitu kingine. Kuanzia leo, kama uko na rafiki mnafiki, hakusaidii chochote, upo na rafiki ambaye kila kitu yeye hawezi, uko na rafiki ambaye anajua stori za mtaa mzima, uko na rafiki ambaye anajua nani ameachwa, nenda kaachane naye, kwa sababu hata kupeleka kokote. Tafuta rafiki aliyefanikiwa ili uweze kujifunza ni namna gani amefanikiwa. Ukiwa na mtu ambaye hajawahi kupanda hata ndege, ukimuuliza usafiri atakupa experience ya basi lilivyo zuri. Halo, wamama mpo? Wangapi tunaenda kuwa wafanyabiashara wa kimataifa? Wangapi tunaenda kusafiri? Tujitahidi pia kusafiri ili tujifunze vitu vingi. Wanawake mpo? Mimi nataka nitoe ofa kidogo kwa dadangu Mariamu, nitaje namba yake ambayo Mariamu, kwanza punga mkono wajue Mariamu yupi naongelea.
Halo, atawasaidia wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, namna gani mnaenda kupata maendeleo, ni namna gani mnaenda kubadilika. Sasa kama uko hapa mwakani majira kama haya, tunataka kuona mabadiliko. Unapokuja hapa huja na nini? Mabadiliko. Halo, unajua unaongea na Mary Mary au Mary Chacha kutoka Dar es Salaam, ni mtoto wa Kikurya. Mmenielewa vizuri jamani? Kwa hiyo mimi ninawapenda, ninawaelewa, alafu ni msafiri wa dunia. Halo? Sasa nataja namba na uandike kwa haraka. Namba yake ni 07 57 35 36 99. Nirudie tena. 07 57 35 36 99. Wanawake mpo? Tumewakwaza? Tumewaambia ukweli? Tumewaambia ukweli? Katafute pesa. Heshima ndio inaleta nini? Lakini pesa inaleta heshima kuliko. Ndio maana kwenye vikao ukikaa kama hauna pesa, hata ukinyanyua mkono unataka kutoa hoja, wanakuambia ngoja, acha kusumbua kikao, shusha mkono kwanza. Lakini ukiwa na pesa ukanyanyua mkono, hata ukaongea pumba, familia wanaamini wewe ndio mwenye akili na wanakupongeza sana, kwa sababu wana uhakika na nani? Na wewe. Nawapenda sana sana sana, ninawatakia siku njema, na tunajiandaa na usiku wa mwanamke. Huko mambo ni moto, tutajifunza mengi. Asanteni.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.